Saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo, ninakusabahi na kukukaribisha kwenye taarifa zetu. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Rais William Ruto amesema atafanya kila awezalo kuhakikisha kuwa gharama ya maisha inarudi chini. Katika hotuba yake bungeni, kiongozi wa taifa amewataka Wakenya kuwa na subra, akisema kuwa serikali imeweka mikakati kupitia kilimo kuhakikisha kuwa bei ya bidhaa muhimu inarudi chini.
Cost of living is not an abstract phenomenon. It is a reality experienced by households, which can be addressed through practical action and effective measures. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhanced maize production by an additional 18 million bags this year. Of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand